Sasa if I may ask, huyu mama anasema niliwekewa chupa. Kama aliwekewa chupa, Senior Dave atamsaidia na atamtolea chupa kwa matako yake. Sende kwa aende OC. Huyo bwana, huyu mama ni mjinga bwana. Huyu mama Dave, mwambie huyu mama aende huko. Mwambie huyu mama kama amewekewa chupa aende mahali aliwekewa chupa. Anakuja hapo kufanya nini? Huyu mama anakupima akili, huyu mama ametumwa. Mimi am against that woman, wacha kwende huko. Hala, ai. Be careful, Dave.
Oh, there's something here ambayo itapea Dave problem. Nimeona tu headline. Headline, sija watch hiyo movie wala sijafanya lolote. Hiyo headline ya sijui nimesanitize simu ya Alice. Nimesanitize simu, you will cry watching this. That's what I've read. But nataka kufanya analysis hivyo hivyo venye nimeisoma na sija watch
hii case. Mimi kama ningekuwa Senior Dave, ningeachana na hii case kabisa, nikuwe na peace of mind, because
bado anazidi kurotate tu kwa Ngoko Wangole, huyu mganga anazidi tu is just still meandering around this mganga. Ningekuwa Senior Dave, ningekaa mbali, niachane na hii case ya Njagi.
What are you searching, Dave, kwa Njagi? Leave this guy alone.
Atakupea problems. Unaona huyu mama anajiita Alice ametumwa hapo.
Mimi nimesasoma
na nimeshaona huyu mama ametumwa na anatumika.
Hata kama amewekewa chupa, amewekewa chupa juu
hataki huyu mama rudi kwa bwanake. But what I know, according to my view, according to my experience, huyu mama atakumaliza. Hao watu wako na njia mingi watakuangamiza naye.
So
kaa mbali na hawa wakina Nguku Wangoli, kaa mbali na Njagi. Usidhani Njagi yako wapi na wewe juu ulimuanika. It's not happy at all. Nimeona unapeana Fred, una explain ni kama you want Fred to take over that case.
Fred hataweza hiyo case. Fred will drop out that case.
Hatafanya hiyo case.
According to me,
sijaona hiyo video yako, lakini Fred will drop that case.
Hiyo case inaendelea na waganga waganga, hata Fred naona ameogopa.
Atakataa kukusaidia.
Let me tell you the reality. Hiyo case mahali inafika, kila mahali, kila mahali, kila mahali uganga, kila mahali Nguku Wangole, kila mahali sijui Ndolo, kila mahali sijui nani. Hata sisi, mimi I myself naboeka na hizi makesi ya Nguku Wangole wa waganga waganga hizi. So huyo mama ametumwa hapo atakuangamiza.
Achana na hiyo case,
fuatana hizo kesi zingine, tafuta watoto wa Tom wawili wamebaki, alafu close that topic ya kina Ndolo. Na kama bado unaangalia unarudi kwa Njagi tena, na Njagi niko pamoja na Ndolo, na kuonea huruma itakuramba. Achana na hiyo case na run for your life. These people sahi wameona Champe ametoboa siri. Champe ametoboa siri. Now what will happen to Champ? What will happen now? The next move for Nguku Wangole, atatumia bibi yako, the close wife now, ambao utasema, hey, siamini kama hiki ni bibi yangu ambayo nimeoa unaweza nifanyia hivi. Atatumia bibi yako sasa. Si yeye alitumia Champe. Champe ni rafiki yako, bodyguard wako ambaye umependa. So now wamemtumia. Now they are going to use your wife. Na be aware for that. Be aware for that. Na mtu na msiseme sikusema. Is going to use your wife, your close wife, na utasema na utalia sana, utasema, "Oh, mbona bibi yangu ambayo nimemtolea mahari ananifanyia kitu kama hii?" Itakuwa weka maombi sana, mambo kama haya yasikupate, tunakuombea. Lakini
Kama ungekuwa unaweza nielewa, leave these cases janjagi please. Leave them, leave them, leave them. Leave them. Kwa sababu wakati tunaregeza tena Fred kwa huyu jangili, huyu mganga, hata unaweka maisha ya Fred na kuwa hatarini zaidi. Achana hizi cases za waganga waganga. Ona kitu mganga amefanyia Champe. I hope umenielewa. Dave, Senior Dave TV. Get me right.